Raphael nini? Raphael nini?
Lakini wife, huoni kama unitendei haki? Ndio, unitendei haki.
Haki gani unaitaka kwangu?
Unajua mke wangu, hata tulipokuwa tunafungishwa ndoa tulishauriwa kwamba tuwe tumegombana, tuwe kwa heri, tuwe kwa shida, hufai kunyima haki yangu ya nyumba. Lakini sasa kama wewe kila wakati unasema umechoka, umechoka, unategemea nani anafaa kunifanyia hili?
Hivi wewe ni mwanamume gani usiyetosheka? Kila siku wewe, kila siku wewe, kila kukicha wewe, kila wewe. Ha? Kwa nini mdoli?
Lakini ni haki yangu.
Bwana nachoka wewe.
Sasa Shani, unajua sasa hapo unaona ushaanza kunifandia kichwa.
Acha nilale, usisumbue.
Hebu geuka basi.
Sumbufu tu. Sema.
Sasa mke wangu Shani, nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua unavyoendelea kumgonga gonga na kumkaripia mbwa wako, ipo siku atapata msamaria, atadekezwa vizuri.
Napata.
Sasa ole wako kwa mwenye mbwa.
E bwana, usinikere. Na eh.
Chunga mbwa wako huyo, chunga mbwa wako mama.
Ah.
Haya, nakwambia mimi, chunga mbwa huyo.
E bwana, usinipigie kelele. Kama unataka kulala toka, ukalale nje.
Haya, nishaongea shamaliza. Nakwenda mama,
E, nenda baba. Safari njema.
nakwenda hivyo.
Nenda. Wasalimie.
Hello.
Hello mama.
Naam, shikamoo mama.
Marhaba. Haya mwanangu.
Niambie.
Niambie vipi utaweza kufika kweli?
Mama, achana na hiyo ishu kwanza, maana mwenzio nimetibuliwa na asubuhi.
Ah, Timuliwa tena.
Ndiyo mama. Mm.
Niambie mwanangu kuna nini? Mbona wachukua?
Hapana mama, usijali. Nikipata muda nitakuja, utajulia huko huko.
Nadhani tukafichana tukawekeana siri mimi na wewe.
Mama, usijali, acha nitafute muda nitakuja.
Haya sawa, nakuombea mwanangu.
Sawa mama, asante.
Haya, karibu, nakupenda mama.
Nakupenda pia.
Haya, bye, take care.
Same mama.
Wife, wife. Ah, nafikiri mimi kuondoka kwenda kazini kwa sababu nishapigiwa simu, kuna wagonjwa wameletwa usiku. Kwa hiyo nataka niwahi mara moja.
Sawa. Ili usahau kama tulivyokuwa tumeongea. Jua likipoa, mimi nitaenda kwa mama.
Okay. Mpe salamu zangu mama,
Sijali, zishafika.
mwambie nampenda sana, alafu take care.
Na pia.
Okay, sawa basi, mimi nimeondoka.
Poa, bye.
Bye.
Vipi dokta? Mzima?
Safi tu. Vipi hali yako?
Mi kwa kweli nashukuru Mungu.
Okay.
Anasaidia kwa kweli.
Na vipi hali ya wagonjwa hospitalini? Kuna mgonjwa alileta jana, yuendeleaje?
Kuhusu yule mgonjwa hali yake bado.
Okay.
Hali yake bado, ila nimemwekea drip moja ya maji. Tu, labda tumpatie tu kama lisali moja tuone kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote.
Basi sawa. Congratulations. Naona unafanya kazi nzuri sana.
Shukrani. Asante sana.
Branka, labda nikuulize. Sijui umefikia wapi na ile mpango yetu, kwa sababu mambo sio mazuri upande wangu, na ndio maana nimeamua nipitie hospitalini nijue hali ya wagonjwa, alafu pia nijue mwelekeo wako vipi, kwa sababu kuna jambo mimi aliko sawa upande wangu.
Kuhusu ule mpango mimi nikutoe hofu tu. Kwa sababu naufuatilia kwa umakini sana, kwa umakini.
Okay.
Kwa hiyo hivi karibuni naukamilisha kabisa.
Basi sawa. Pia nataka nikuulize swali lingine, japo unajua mambo yetu.
Haujaiachaga.
Pole sana mwanangu. Ila hili swala ni gumu mno.
Ndio maana mama, mimi nimeamua hili swala leo sitalionea aibu. Hivi nikuulize, ha? Shaini mwanao mimi ni wa kuninyima kweli? Mimi wa kunyima unyumba kweli? Kila wakati mwanao analalamika, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Amechoka kitu gani? Ha? Muda mwingine ili swala linanipa mashaka zaidi, hadi najiuliza au kuna mtu mahali ananidokolea? Maana sielewi kabisa.
We, hiyo hili jambo pia linanitatanisha sana hili jambo. Lakini mwanangu Shaini hajawahi kuwa na hizi tabia, ama anakuogopa?
We mama bwana, hebu acha jokes bwana. Ah,
Ila nakuhakikishia jambo moja, nitalifanyia kazi hili swala, nitahakikisha umepata haki zako za kimsingi. Na ikishindikana, basi haina budi wazee watayanywa maziwa.
excuse me. Hello? Nitakupigia, niko kwa mkutano kidogo. Okay, sawa. Basi mama, mi naona tuondoke hapa kwa sababu naona muda umeenda. Nahitaji kurudi hospitalini. Si unajua.
Sawa sawa mwanangu, nimefurahi kukuona.
Sawa, naomba tuongozane mama. Hata mimi nimefurahi mama. Alafu nikuulize,
Bebe. Shwari.
hebu nipashe bwana. Ah,
Mi bwana nishafunga mchezo bana.
wacha we Branka, usiniambie mke wangu ushamaliza, usiniambie.
Sio kama hivyo basi,
Aha.
lakini kwa kweli yani mimi nilipofika pale
Aya, niambie Shem, za utokako?
safi.
Hapa pia fresh.
Vipi? Huyu Rapha anasema haja saa ngapi?
Shem, I'm not sure. Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia niko na safari. Si muda nitaondoka, nitakuelekea nyumbani kusalimia wazazi.
Oh, nice.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa kazini pale, lakini kidogo nikapata off. Na off. Sasa nikasema nije niwasalimie kidogo, alafu nipate lau hata muda, shemeji yangu, nikutoe out pale tukaenjoy, have some fun, that's all.
Having fun? Oh no, shemeji. Hebu kuwa serious bana.
Amina, I'm serious.
Lakini Shem, si nimekwambia mimi niko na safari. Alafu pia mbona wanishangaza? Maana sio kawaida yako.
Ni kweli unachokizungumza, ila pia leo Shaini, niwe mwazi, yaani nataka niwe mwazi ili nisije nikaumiza moyo wangu pamoja na hisia zangu kwa jumla. Najua shemeji yangu ni mrembo sana. Mimi naomba utazame kilichokuwa nyuma yako. Shaini, hili ni ua. Kwa macho ya kawaida ukilitazama utajua kabisa hili ni ua, lakini kwangu lina maana kubwa sana. Alafu nikwambie kitu, thamani yako ni kubwa sana. Yaani thamani yako kwangu ni kubwa zaidi ya sarafu ya kasino. Nakupenda kutoka kwenye ncha za moyo wangu. Shaini, naomba upokee ua hili kwa ishara kuwa umenikubalia ombi langu. Naomba usikatae mama, kwa sababu utaniumiza sana.
Hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili? Ah? Kwa hiyo wewe siku mbili tatu hizi za kuingia na kutoka kwa sababu ya rafiki yako wanishukulia mimi malaya, sio?
Lakini mimi sina ubaya.
Lakini nini?
Nimekuja tu kujieleza hisia zangu jamani.
Kwa hiyo mimi nilifanya vibaya kuolewa na rafiki yako, si ndio? Nakuuliza, nilifanya vibaya kuolewa na rafiki yako? Fanya hivi, toka. Toka kwangu, toka.
Tunaweza
Toka baba, kabla sijabadilisha mashetani.
Shaini.
Toka, toka baba, toka na mawa.
Lakini sasa mimi nikuhakikishie kitu kimoja ndugu yangu. Mke wako anakupenda sana. Wewe niamini mimi, anakupenda yani yule kupita maelezo. Sio kawaida kabisa, mimi nakwambia sio kawaida.
Franka, naua.
Unaua? Unaua?
Walai naua. Yaani kampata mke wangu na mtu hivi. Kwa vile unavyoongea.
Hey, una jela. Sasa wewe huo unaenda gerezani. Unasikia bwana? Lakini tuachane na utani. Yote 9 10, mke wako anakupenda sana.
Asante.
Anakupenda sana.
Asante.
Sasa mimi sishamalizana na hili lako. Kuna mtoto mmoja mkali hapo. Mitaa kati hapo.
Aha.
Kidogo niende nikafunga funga michezo, si unajua tena ile.
Hujaacha tu.
Ah, kawaida. Unajua sisi wanaume. Sasa mimi wewe nikuache ndugu yangu.
Ah, sasa waniachaje bwana? Hebu tuishie bwana. Vipi wewe?
Sasa unaondoka pia?
Ita waiter sio vitu hapa.
Sawa. Twende.
Sasa Branka, mimi nimeshukuru kwanza kwa kunifanyia jambo zuri. Surprise!
Karibu mama.
Asante mwanangu. Nimechoka, kumbe ni mbali huko. Oh.
Kuletea nini?
Leta maji baridi mama.
Hutaki juice?
Ah, hapana.
Mama.
Sio mambo na sukari wapi na wapi mwanangu.
Jamani, maji si wanywa kwako?
Mpe maji baridi mwanangu, nahisi kiu.
Okay, sawa.
We. Hey. Kijana sambarikiwa huyu. Ambarikiwa. Mwanangu atalalamika nini jamani huyu? Kitaeleweka, si niko hapa. Wacha tuone. Shaini! Shaini mwanangu.
Naam mama. Pole mama, nimechelewa. Karibu.
Asante.
Alafu mama, hivi nikuulize, hujaona chochote?
Kuna chochote?
Mama.
Ah, sijaona lolote mimi.
Mama bwana, acha kujifanya hujaona.
Mimi sijaona lolote mwanangu.
Kweli?
Kabisa mwanangu.
Sawa, karibu. Enjoy. Mume wangu.
Ah, usinishike bwana wewe. Mume wako kitu gani?
Nini sasa?
Hivi una akili kweli wewe? Uwezaje kutoka nyumbani umekuja bila hata taarifa, umekuja na mama? Wewe unategemea mimi ningefanya nini pale?
Lakini mimi sikujua utafanya hivyo.
Sasa angalia, mama ameona kila kitu.
Uongo bana.
Ameona kila kitu.
Hakuna alichoona.
Mimi si mjinga bwana, vipi wewe? Ah.
Mume wangu nimeenda nikamuuliza na amesema hajaona chochote. Ushindani wa nini?
Hajaona eh?
Ndio.
Kwa nini una mimi boya sio?
Wasiwasi wako tu.
Kwa mama hajaona.
Ndio.
Kweli?
Punguza pressure bana.
Ah, basi kama hajaona sawa. Kwa kweli hajaona.
Ndio.
Umemuuliza vizuri wewe? Basi sawa, kama hajaona, naona pia ni vizuri, si ndio?
Muone.
Wewe. Sasa mama, maneno yako yananipa faraja sana.
Na
Hasa wakati kama huu napohitaji amani ya moyo na tulizo lililo bora zaidi.
mimi pia nafurahi, nimeenjoy sana. Nashangaa mwanangu Shaini kulalamika tu kila wakati, zira zote hazioni. Kweli binadamu hawana shukrani.
Achana naye.
Mwanangu hana shukrani kabisa.
Achana naye yule. Lakini mama, mimi nina mashaka sana. Hisia zangu zinaniambia kwamba ipo siku Shaini atajua siri hii. Na pindi atakapojua, tutaziweka wapi sura zetu?
Unaogopa nini kwani wewe?
Hapana mama, mimi sio kwamba eti ni swala la uoga, lakini pia tunafaa kujifikiria.
Mimi sioni kitu ya kuogopa hapa.
We.
Nani ametuona hivi?
Mama, nakupenda sana.
Mama, mume wangu. Hivyo ni binadamu aina gani? Kwa nini huna huruma na mimi? Mume wangu. Hivi kwa nini unakufanyia mimi hivi? Yote tuliopitia huko nyuma huyaoni? Ha? Ukumbuki chochote kwa hiyo, si ndio? Mama, lakini mbona unifanyie hivi mwanao? Nimekukosea nini mimi mwanao?
Wewe. Nyamaza hapo hapo. Hivi ni heshima gani unamkaribia mamako wewe?
Mama,
Nyamaza wewe, nyamaza, usiniongeleshe.
niongee basi.
Sitaki kusikia. Nimeona kila kitu kwa macho yangu, sijapitiwa na mtu. Nimeona kwa macho yangu. Mama, wewe ni mnyama sana wewe.
Sasa ni bora umefika.
Wewe umefuata nini mchafu wa tabia?
Kimya wewe.
Mama, wewe ni mnafiki, hufai kabisa kwenye familia, nakuchukia.
Nataka kwa swali moja. Ni vitu vingapi mimi na wewe tushawahi kushare?
Mama, lakini sio kwa mume.
Chakula kidogo hivi tunakaribia mimi. Tunataka ndugu hapa. No.
Hey, Chimekano.
Kwani wewe?
Rafa. Njoo kwanza.